Nakushukuru sana. Nakumbuka ilikuwa bunge la mwezi Januari. Nilikuwa na majukumu yangu mengi jimboni, kwa hiyo nilikuwa sijaja bungeni wakati bunge na kamati, ilikuwa kipindi cha kamati kwa ajili ya bunge la mwezi Januari. Kwa hiyo nilitumiwa message na katibu wa kamati yangu ya hesabu za serikali. Akaniambia, mheshimiwa, unatakiwa ujiandae, tunaomba pasipoti yako ya kusafiria na tunaomba pia pasipoti za kawaida. Kuna safari ya kwenda Dubai. Baadaye nikatumiwa barua official kutoka ofisi ya spika ya kwamba ofisi ya spika inanitaarifu kwamba kutakuwa na safari ya kwenda Dubai. Basi nilianza safari ya kutoka jimboni kuja Dodoma. Baada ya kufika Dodoma tukapewa utaratibu kwenye kamati. Kwenye ile safari tulikuwa wabunge wengi kutoka kwenye kamati mbalimbali. Kwa kwenye kamati yangu ya hesabu za serikali tulikuwa watu watatu. Mimi pamoja na wabunge wenzangu wawili wa Chama cha Mapinduzi. Na ile ilikuwa safari yangu kwa mara ya kwanza toka nimekuwa mbunge wa viti maalum mpaka nimekuwa mbunge wa jimbo ya kwenda nje ya nchi kutoka kwenye yani utaratibu wa bunge. Ni safari yangu ya kwanza.
Ni kitu gani ulijifunza huko Dubai baada ya kufika huko, kwa kuwa ni safari yako ya kwanza?
Kwanza kulikuwa na mkanganyiko, ilitakiwa tuondoke mapema lakini kukawa na changamoto kidogo. Kwa hiyo safari yetu ya kwenda Dubai ilikuwa tarehe 28 na tukarejea Tanzania tarehe 2 mwezi wa pili. Kwa tulienda kule tarehe 28 mwezi Januari, tukarejea tarehe 2 mwezi wa pili pale Tifan, Dar es Salaam. Baada ya hapo mimi sikuja bungeni, kulikuwa changamoto nyingine tena. Kwa nilipofika Dar es Salaam nikaenda tena jimboni, sikurudi Dodoma kuendelea na majukumu mengine ya jimbo. Kwa baada ya pale, kwa sababu kule Dubai, kabla hatujaenda Dubai, kwa sababu ni mara ya kwanza pia nilikuwa na hoji, tunakwenda Dubai kufanya nini? Kwa sababu niliona kuna watu tofauti tofauti. Tulikuwa wabunge wengi. Na hata ukiniambia idadi yao sikumbuki. Mimi niliangalia tu kwenye kamati yangu kwamba tuko wangapi na kamati zingine. Kwa hiyo tukiwa airport ya Tanzania nilijaribu kuhoji wabunge wenzangu tunakwenda Dubai kufanya nini? Kwa sababu ile barua haikusema, yani kuonyesha moja kwa moja kwamba tunaenda kufanya nini, lakini tuliambiwa tunakwenda kujifunza wenzetu wanavyoendesha bandari. Na binafsi mimi nimekuwa mtu wa kwanza kukosoa serikali namna inavyoendesha bandari. Kwa niliona kwangu kwamba yawezekana labda kusema sema kwangu, kwa niliona kama nafasi pekee ya mimi kwenda kuangalia ili nije nishauri serikali. Na ndio ilivyokuwa, yani kwamba safari yetu muhimu wetu ilikuwa kwenda tuje tuishauri bunge kwamba tunaweza kuboresha wapi na sehemu gani ambako tunafanya vizuri. Lakini tulipofika kule, cha kwanza nilioji, kwa nini tumechagua Dubai? Wakasema kuna ruti mbili, kuna ruti ya watu watakao kwenda India, kuna ruti ya watu wengine ambao tunakwenda Dubai. Kwa sisi tuliokwenda Dubai na wengine walikwenda baadaye India. Hiyo list ya watu walioenda India siifahamu kwa sababu hauwezi kupewa orodha ya watu ambao wamekwenda. Kwa tukiwa kule Dubai, jambo la kwanza ambalo nilitaka kujua mfumo wao kuendesha nchi na sisi. Kwa sababu niliona nilipofika nikauliza. Kwa sababu nchi ninavyojua mimi kwamba iko chini ya mfalme. Sisi ya kwetu inafuata utaratibu wa kidemokrasia ambao kama kuna jambo lazima ufuate sheria, bunge, sijui madiwani na vitu gani. Wakasema iko chini ya mfalme. Lakini cha pili nikauliza kwamba waliowekeza kwenye bandari hapa ni wao wenyewe au watu wengine? Wakatuambia pale kuna bandari tofauti na wamewekeza zaidi kuongeza hata maeneo ambayo yalikuwa nchi kavu kuchimba kina zaidi. Tulitembelea yale maeneo, lakini nilijaribu mimi kupata nafasi hata kumuuliza waziri kwamba mbona mifumo yao uendeshaji na sisi ni tofauti. Alichonijibu mheshimiwa waziri alisema sisi tuone ya kule, ya kwetu tubaki nayo. Kwa hiyo baada ya kurudi, kuna yale mambo ambayo mimi nilikuwa nimeona kule. Kwa mfano sisi huku tunategemea zaidi watu, wao kule wanatumia roboti, yani mfumo zaidi kuliko vibarua. Hata ukiangalia watu ni wachache sana kwenye ile sehemu ya kucontrol. Wana control bandari zao kwa kutumia mfumo, sio kama sisi. Pamoja na kwamba sisi kuna maeneo tunatumia mfumo, lakini hatukuona foleni za watu, yani kama ilivyo kwenye bandari zetu. Wakawa wanasema wao wametengeneza mifumo yao, mtu anapokwenda na mzigo pale, kila kitu kinaishia pale, sijui aone TRA, sijui kila kitu kiko pale. Kwa akitoka pale anachukua mzigo wake, jambo ambalo mimi nilipenda. Lakini nikaona kwa mfumo ule sisi bado sana. Kwenye ile ziara hatukuelezwa chochote kuhusu wale watu wanaoendesha bandari za Dubai na wao kuja kuwekeza Tanzania. Isipokuwa mimi nilichokuwa naamini kichwani kwangu kwamba tumeenda kuona wenzetu wamewezaje na sisi tunashindwa wapi.
Ndo ambacho nilienda nacho, ndo ambacho nirudi nacho. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna kitu kinakuja bungeni na wakasema walioenda Dubai wanaweza wakasema, nikapata maswali mengi sana kwamba hivi tulienda Dubai, kumbe tulienda ili tuje kushawishi watu wakubali lile jambo, kwa sababu kama tungeambiwa toka mwanzo tungejielekeza kwenye mambo ambayo yana manufaa kwa taifa tunapoenda kujifunza kule. Halikuwa wazi hilo jambo. Kwa hiyo kwenda kwetu katika hizo siku chache kutoka tarehe 28 mpaka tarehe 2, unaweza ukaziona ni siku chache sana ambazo tulipata kuuliza maswali kwa wale watu wa kule walijibu, ambayo sisi tuliona tumemaliza kazi yetu kujifunza, hasa zaidi kwamba tunatakiwa tuepushe, tuondoe idadi ya watu kwenye bandari, kwenye uendeshaji, tutumie zaidi mfumo. Na huo mfumo sio swala la haraka haraka, kwa sababu unaposema mfumo, bandari ambao sisi tunaona ni moyo wa taifa huwezi kumkabidhi mtu. Lazima nyinyi wenyewe mwanze kuwekeza kwenye kufundisha watu kwenye teknolojia. Sasa hili sio la kuamka na kufanya maamuzi. Kwa lile jambo lilivyokuja bungeni, kwanza wakati tunachangia wizara yenyewe ya uchukuzi, nikaona lile jambo limeibuka. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa kumbe tulienda Dubai tunaweza kutumika hapa kuambia watu kwamba kule ni kweli, lakini kwa nini ni Dubai? Kwa sababu kuna maeneo mengine pia wanafanya vizuri. Sasa kwa nini sisi wa Dubai? Kwa sababu na India walienda. Kwa nini hawakusema India kule walikokwenda alafu Dubai? Nikawa najiuliza maswali mengi. Baada ya pale, kwa sababu wazo la kusema wale ndo watakuja kuwekeza, tunavyokwenda mpaka tunarudi halikuwepo. Kwangu mimi, inawezekana labda kwa watu wengine walikuwa nao, lakini mimi halikuwepo. Kwa lilivyokuja lile jambo, binafsi kwanza niliona lina uharaka ambao si wa kawaida. Kama lilikuwa na dhamira njema, ushirikishwaji ulitakiwa uwe mkubwa sana kwenye jamii. Lakini hili jambo lilihitaji mjadala wa kitaifa. Kuna watu ambao wanaweza kushauri vema kuliko sisi tuliopo ndani ya bunge. Ukilileta bungeni peke yake na ukataka maamuzi yafanyike kwa maslahi ya taifa bila kuruhusu mjadala mpana wa kitaifa, kwa sababu ni maslahi ya nchi, niliona kuna changamoto. Lakini bado nilifanya rejea ya huko nyuma, makosa mengi sana tumeyafanya kwenye mikataba mbalimbali ambayo tumepitisha. Yawezekana ni kwa sababu haikupita bungeni, lakini ndani ya bunge nyinyi ni mashahidi, waandishi pamoja na watu wengine, kwamba wabunge tumekuwa tunalia sana na mikataba ya hovyo. Mimi ni miongoni mwa wabunge ambao nimekuwa nalalamika sana, ni kwa nini serikali inaingia mikataba ya hovyo wakati tuna timu ya wataalamu ambao wamesoma sheria. Wakati mwingine nauliza, hivi kweli mwanasheria alishirikishwa kwenye jambo hili? Mfano tu kulikuwa mkataba ule wa Vihenga. Ukitoka kwenye Vihenga kuna ile swala la matrekta. Lakini ni kwamba mpaka siku nazungumza bungeni, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali haikuwa na taarifa ya huo mkataba ambao tayari ulikuwa na changamoto nyingi. Sasa unaweza ukashangaa kwamba wizara au tuseme taasisi yoyote kwenye taifa kuingia mkataba ambao ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali haijashirikishwa kikamilifu, kunakuwa kuna jambo gani hapo? Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, nikawa najikumbusha kiongozi mkubwa kama John Pombe Magufuli alizungumza akiwa rais wa nchi jambo linalohusu mkataba, lakini baadhi ya vipengele vinafanana na mkataba huo huo ambao unaletwa bungeni. Ilikuwa ni muda mwafaka wa serikali ieleze umma alichokisema Rais Magufuli kilikuwa ni kipi, na hiki ambacho kinakwenda kuazimiwa na bunge utofauti wake ni upi. Taifa lijue, kwa sababu wananchi wana historia mbaya sana kuhusu mikataba ya hovyo iliyopita huko nyuma. Lakini ilitakiwa wabunge wenyewe tupate muda, kwa sababu sisi kwenda kule itakiwa tusio kwenda tu pale walipo Dubai, ilitakiwa tupelekwe maeneo ambayo wao wamesha invest, wameshaomba huko wakawekeza, tuone wameperform kiasi gani, lakini tuulize jamii ambayo wao wamewekeza. Yani mpaka tuje tushauri taifa, itakiwa tufanye tafiti za kutosha za kujiridhisha kama wabunge kuja kufanya maamuzi. Hiyo pekee ndio ambayo ilifanya niweke msimamo wangu hadharani kwamba mimi napinga jambo hili kwa maslahi mapana ya taifa, kwamba hakuna haja ya haraka, hakuna mtu anakataa uwekezaji. Kambi rasmi ya upinzani bungeni tumeshazungumza miaka yote huko nyuma kwamba serikali hii haiwezi kuendesha bandari kwa faida, na hakuna serikali imewahi kufanikiwa kwa kuendesha yenyewe, lazima muite wawekezaji. Shida ambayo imejitokeza kwenye jambo hili la bandari la sasa hivi ni mikataba na masharti ya kihuni yaliyopo kwenye ule mkataba. Na kama tunakwenda tuna nia moja kama serikali, hakuna sababu ya kugombana kwenye hili jambo. Sababu zilizopo ambazo wananchi wanazisema, maswali wanayoyauliza ambayo hayana majibu, Ni lazima serikali itulie kwanza na hili jambo. Haraka zinatoka wapi kwenye hili jambo? Kwa haraka tu mimi ilinitisha kama mbunge. Lakini cha pili, mimi naamini niko hapa kwa sababu niliwekwa na watu. Na mimi nawakilisha mawazo ya wale watu walionileta. Wale tu ambao kule kwangu nina bandari ya Kipili, na bandari ya Kabwe, nina Kasanga, nina Kalema. Wale ninapokuja kufanya maamuzi kwa niaba yao, sijawashirikisha na kuwasikiliza mawazo yao. Ina maana nataka kuja na mawazo yangu mwenyewe. Kwenye tafsiri ya uwakilishi inakuwa imeondoka rasmi. Lazima uwasikilize unaowakilisha ili ukaseme yale walioyataka wao uyaseme. Nataka kuweka wazi jambo moja. Nimeona kwamba kuna karatasi inatembea hivi, wanasema hii listi ndio ya watu walioenda Dubai. Nikili kwa kinywa changu nilikwenda Dubai, kama ambavyo nimeshazungumza huko nyuma. Nilikwenda kwa mwaliko rasmi wa bunge. Malipo yaliyotolewa yametolewa kwa mwongozo wa bunge. Na tuliolipwa sisi tumelipwa na TPA, watu wa bandari ya Tanzania, hatukulipwa na DP World. Kama kulikuwa na malipo ambayo wao waliwapa TPA ni kwa mwongozo wa bunge. Na ni vizuri kama waandishi mjikite zaidi kwenye hili jambo mkafanye tafiti. Ila kama kuna uovu ulifanyika, wautafute huo uovu wauibue. Mimi kama Aida, mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, najua niko hapa kwa ajili ya nini, na kwa sababu nilionyesha msimamo wangu hadharani. Huo ndo msimamo wangu. Ingekuwa kuna namna yoyote ya kuhongwa kwenye hili jambo, nisingeweza kusema, kwa sababu kwanza siwezi kuwauza wanankansi kwa vipande vya fedha. Ile bandari ya Kabwe, bandari ya Kipili tumejenga kwa nguvu sana. Sasa leo niseme tu kwamba sikuweza kufanya maamuzi ya kukubali azimio hilo kwa sababu mimi mwenyewe tu sijalikubali, lakini wananchi wangu sijawashirikisha kikamilifu, na kwa sababu yale maamuzi sio ya Nkasi, yanakwenda kuhusisha Tanzania nzima. Msimamo wangu kama Aida nasema hatuna shida na kuwekeza. Changamoto yetu, changamoto yangu kama mbunge ni masharti yaliyopo na historia ya huko nyuma ambayo tunayo kama taifa. Miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha mimi nikatae lile azimio ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni swala la ushirikishwaji wa jamii. Ilikuwa ni jambo ambalo halijafanyika kabisa, wakati rasilimali ni za kwao, sisi ambao tunafanya maamuzi kwa niaba yao, wao ndio wametuweka kwenye hizi nafasi. Lakini jambo la pili ni masharti mabovu yenye athari kubwa kwa taifa yaliyopo kwenye mkataba. Shida sio uwekezaji, shida ni masharti. Jambo baya zaidi ni baada ya kuona kwamba tumeenda Dubai tumerudi tukiwa hatujui lolote. Labda mimi ndo nilikuwa sijui, wengine walikuwa wanajua, lakini mimi nilikuwa sijui. Tumeenda tarehe 28 mwezi wa kwanza, tukarudi tarehe 2 mwezi wa pili. Tumeenda kule kwamba tumeenda kujifunza, tuje tushawishi bunge. Sasa kama lengo lilikuwa ndo hilo, kwa nini tulienda wakati mkataba ulishasainiwa mwaka mmoja nyuma? Ukiangalia hilo jambo tu ni kwamba dhamira hili jambo si zuri kwa taifa. Kwa sababu kama sisi ndo washauri na tunatakiwa kuisimamia serikali, kwa nini tusingeanza kwenda na sio Dubai tu, tungeenda na maeneo mengine, afu ndo tuje tuseme Dubai inafaa, DP World inafaa kuliko sehemu fulani. Lakini na walienda na India, kwa nini hawakutumia na India kwa wale wengine waliokwenda huko? Nafikiri situation ni hiyo hiyo, kwa sababu ruti zilikuwa mbili, Dubai na India. Lakini kinachonitesa mimi kwenye ufahamu wangu, kwa nini sisi ambao tulienda kwa niaba ya bunge tumeenda mwezi wa kwanza, alafu mkataba ulisainiwa mwaka jana? Yaani mkataba ulisainiwa alafu ndo tukajifunza ndo tuje tushauri bunge. Hayo mambo matatu, ushirikishwaji, lakini masharti ya hovyo yaliyopo kwenye mkataba pamoja na hilo igizo lililofanyika, ndo lilifanya mimi nipige kura ya hapana. Na ndo msimamo wangu mpaka kesho, ndo msimamo wangu, sijasukumwa na mtu, ila ni msimamo wangu binafsi kwa hizo sababu kuu tatu. Jambo la kwanza, mimi naiangalia zaidi jamii iliyonifanya naitwa mheshimiwa mbunge leo. Nilishia na baadhi ya watu kwa simu, nikaona lile jambo uelewa ni mdogo sana. Kama mimi tu uelewa wangu mpaka leo sielewi kwenye lile jambo. Kwa hiyo binafsi kwanza sikuangalia nani atasema nini. Niliangalia jamii iliyonifanya nije pale inaelewa nini kuhusu hilo jambo. Kwa kuwa nia ya serikali inaonekana kwamba ni njema kwenye kuwekeza, shida yetu ni dhamira kwenye hili jambo. Kwa hiyo kama ndivyo, watu nilioenda nao Dubai, kuanzia kwenye kamati nilipinga mimi. Yaani sio kwamba nikuja kupinga bungeni, kuanzia kwenye kamati na nikawaambia nimepiga kula ya hapana kwenye kamati na tukutane bungeni. Huo ndio msimamo wangu. Niliwaeleza kwenye kamati, kuna wananchi wajue hizi propaganda zinazoendelea. Mimi Aida ni msafi, msafi, msafi kwenye swala la rushwa. Swala la kununuliwa magari, mimi mashahidi wangu wanaweza kawa wananchi wangu, kwa sababu wakati naenda Dubai nimetokea jimboni. Wakati nimetoka Dubai nimerudia jimboni.
Kwa hiyo hata kama kuna mabadiliko, wale wanaweza wakawa mashahidi wazuri kuliko mimi kusema. Isipokuwa naweza nikawaambia kwamba mtu kama mimi, kama ni kuhongwa basi nisingekuja bungeni, ningekubali vipande vya fedha nikaishia huko nje. Wanankansi walinifundisha kuyaishi yale ambayo yule mtu wa kawaida kabisa anaamini katika utu kuliko vitu. Na ili jambo kama lina maslahi kwa taifa, mimi mwenyewe Aida nitaunga mkono. Nitaunga mkono kwa sababu wananchi wangu watakuwa wameelewa na wao wanaona manufaa nalo, na mimi nitaunga mkono. Wito wangu kwa serikali, tusitumie nguvu kupinga maoni ya Watanzania. Tutumie muda kujibu hoja, kuwaelimisha, kukaa nao, tupokee mawazo yao. Kwa sababu ukiona hata hili jambo, kanuni zetu za bunge zinataka waite wadau. Ilikuwa ni short, yani unaweza ukasema kwamba ni kama kutimiza wajibu, kwa sababu mambo yanayohusu vifungu au sheria au ibara kwa ibara, sio kila mbunge ni lawyer. Kuna taasisi ambazo zilitakiwa zishirikishwe kikamilifu. Watu kama TLS unawachaje kuwashirikisha kwenye jambo hili? Na yani watu wanatoka kwenye jambo la msingi wanakwenda sasa kwenye mambo ya hovyo. Unaposema Mheshimiwa Mbowe amemtukana rais, mimi Aida tu sikubaliana na matusi kwa Mheshimiwa Rais. Mimi tu. Sio kwa sababu eti ni mbunge wa Chadema basi nitakubaliana na matusi kwa Mheshimiwa Rais. Ni kiongozi wetu, ni muhimili. Na sisi kama Chadema tunafundishwa namna ya kuheshimu watu waliowekwa madarakani. Iwe ukumpa kula au ulimpa, ndio yupo wakati huo. Mbowe ni kiongozi ambaye anatakiwa kuigwa mfano Tanzania, Afrika na duniani. Kinachoenda kutokea leo ni watu kutoka kwenye hoja kuja kwenye vihoja. Ni ukweli kwamba rais wetu wa nchi anatoka Zanzibar. Ni ukweli kwamba waziri wa uchukuzi anatoka Zanzibar. Ni ukweli kwamba katiba ya Zanzibar inakataa mambo ya bandari ambayo yatamuliwa na bara au Tanganyika. Lakini kama ndivyo, ule mkataba unazungumzia maziwa makuu ni ya nchi nzima. Zanzibar wako ndani ya Tanzania. Lakini nilivyoingiza lile jambo hata kwenye kamati, niliona wabunge wenzangu wa Zanzibar wakasema hapana, sisi Zanzibar tuna katiba yetu. Bado kuna changamoto pia ya mwingiliano wa hizi katiba zetu. Kabla ya kwenda huko, kuna mambo madogo tu yanayohusu muungano unaweza ukaona hapo. Yaani kwa nini Zanzibar ikataliwe kwa sababu wana katiba yao? Yaani ina maana sisi katiba yetu ikoje? Sisi watu wa Tanganyika, yaani katiba yetu ikoje? Na naomba nizungumze kwa nia njema tu, hasa kwa sisi viongozi. Tuache kutafuta kumchonganisha Freeman Mbowe na jamii. Tukajibu hoja na hofu yake aliyoionyesha kama kiongozi. Ndio maana tunasema tujipe muda wa kutafakari, tufanye tafiti. Na alichokuwa nakisema yeye ni vizuri, yani kuepusha kwamba kuna mambo yanaweza akatokea baadaye. Leo tukajiridhisha ili isije kuonekana kwamba maamuzi yaliyofanyika kama yana athari, kwamba yalifanyika kwa sababu waliofanya wanatokea upande wa pili, ambao mtu yote anaweza kusema. Kwani kusema kwamba huyu rais anatoka Zanzibar na waziri kutoka Zanzibar kuna shida gani? Si kweli wanatoka Zanzibar? Yaani mimi leo mtu akisema Aida amekataa bandari ya Kigoma kwa sababu anatoka Nkasi, kuna matusi hapo? Sio kweli, tujibu kwa hoja. Na yeye akusema hao watu wanaenda kufanya maamuzi mabaya kwa sababu wanatoka kule. Isije kuonekana. Hilo neno ni neno la kawaida. Kwa hiyo hata jamii pia ipime haya mambo. Naamini uwezo wake Freeman Mbowe, naamini uzalendo wake kwenye taifa hili. Sitegemei kama watu wazima wataendelea kuzungumza. Hata hii habari inakuja sijui dini. Mimi nausikia sasa kwa sisi ambao tunakoleza, yani zifu kwamba hatuna uwezo wa kujibu hoja. Tujibu hoja, tuwasaidie Watanzania wenzetu wale ambao tumeelewa, tuonyeshe huo uelewa kuwasaidia watu wengine. Lakini tusitumie nafasi hii kupotosha na kuchonganisha kwa viongozi na upande wa jamii. Ni vizuri hili jambo likaeleweka. Kwa hiyo naomba watambue Watanzania, mimi Aida nilikwenda Dubai na nilikwenda kwa mwaliko wa bunge na nimekwenda kule nimerudi. Pamoja na kwenda kwa sababu sikuwa na nia mbaya, ndio maana msimamo wangu niliweka hadharani na ndio msimamo wangu mpaka sasa hivi. Kuna vitu sikubaliani navyo, ila nakubaliana na uwekezaji. Ila masharti yaliyoletwa sikubaliani nayo hata kidogo. Changamoto ni nyingi. Kwanza kuna uhuni kama huu ambao unatokea wa upotoshaji. Lakini ukiangalia jamii inayotokea, mimi ni mbunge wa kwanza mwanamke kwenye mkoa ule. Kwa kuna watu mpaka wanahusisha labda jinsia yangu na kunichafua. Lakini kuna vitisho vingi vya kihuni tu ambavyo mimi naviona ni vya kihuni. Mpaka kufika hapo ukikuta mbunge wa upinzani kama mimi, nimekutana na mambo mengi. Lakini wanapaswa kujua tu kwamba Mungu wangu aliyenifikisha hapa na chama changu nacho kina wajibu wake kwangu, na wajibu huo wanatimiza.
Wa kujua maendeleo yangu kila siku na kwenye hili jambo nini kinaendelea. Nikishukuru sana chama changu sana, lakini nishukuru pia hata upande wa bunge, japo kuwa sijawaeleza chochote na sioni kama kuna haja ya kuwaeleza. Mimi kitakachokuja nitakubaliana nacho. Lakini jambo kubwa ni kwamba kile nilichokisema ndio msimamo wangu, sikuagizwa na mtu. Najitambua kama mbunge, najitambua kama kiongozi. Sijafurahishwa na wala sijakubaliana na hayo masharti ya kwenye mkataba wa DP World.
Kwa kumalizia, unaweza kukumbuka ni kiasi gani ambacho mlilipa?
Sina kumbukumbu nzuri kwa sababu ilikuwa kwenye pesa ya nani. Kwa Tanzania huku tulipewa ile ya Tanzania T shillings. Ila kwa kule pamoja na kwamba walilipa TPA, walilipa kwa pesa ya Dubai, lakini kwa mfumo ule ile walichukua wakakompea kwenye pesa ya Tanzania kiasi ambacho tunakiwa tulipwe kwa mfumo wa bunge. Ule ule utaratibu wa bunge ndio uliofuatwa. Kwa hiyo wanaweza wakapiga hesabu tu zile siku ambazo tulikaa per diem ni kiasi gani na sitting ni kiasi gani. Na kwa sababu ni masuala ya bunge basi yako hivyo. Lakini niwaambie tu kwamba waandishi wa habari na watu wengine tuna haki ya kufuatilia vizuri malipo siku tulizokwenda, alafu tuna haki ya kuelimisha jamii kama waandishi wa habari.